Nalimsimamisha Farao kwa kusudi hili mmoja, na nikafanya moyo wake uwe mgumu, ili kusudi nionyeshe ajabu zangu na ishara zangu. Lakini MUNGU ameshatengeneza mazingira ya kukufanya kuwa mtu mkubwa zamani, siku nyingi. Popote unapoingia utafanikiwa, lolote utakalofanya MUNGU atalibariki. MUNGU akupe neema ya kwenda utukufu hadi utukufu. Ulipofikia hapo upande kwenda juu. Udhaifu wako atadili nao MUNGU, lakini adui lazima MUNGU atamkabili. Badala ya kuharibika ghafla yanaenda.
All I need is you, Lord, is you, Lord. All I need is you. All I need is you, Lord, is you, Lord. All I need is you.
Kabla ya priority zote kwenye maisha yako, God has to be your first priority. Yaani MUNGU anatakiwa wa kwanza kuliko mambo yote. Labda nitoe mfano mmoja. Kuna watu ambao wanafanya kazi na wafanya biashara. Hivi unajua ukipata hela yako ya kwanza kabla ya kuitumia, hujafanya chochote, hujapanga budget ya MUNGU kwanza lazima itoke, inayobaki ndio upange nini? Budget. Kama una shughuli zako za kazi zozote, kwa mfano siku za ibada, tuna ibada Jumapili na Alhamisi. Kwa hiyo ile ya MUNGU ile time ya MUNGU haitaki kabisa kuingiliana na jambo lolote, labda kuwe na dharura ya msingi sana. Vitu vingi vinakuwa vinadorora au vinakuwa havifanyi vizuri kwa sababu MUNGU amemfanya kuwa second choice. Umeelewa? Kwa mfano, mtu hawezi kabisa kujiandaa na ibada ya Jumapili. For example, kwamba Jumapili lazima niende maybe na offering kwa church na matoleo. Kwa hiyo anapotaka kutoa ikifika Jumapili ndo anatafuta zile change ambazo zimefanya nini? Zimebaki katika matumizi. Anaenda kule jikoni, kuna shilingi 500 kweli hapa? Au kuna, umenielewa lakini? So yale masalia yale kwa MUNGU ndo anafanya nini? MUNGU anapewa. Lakini watu hawako na budget kabisa kwamba on a monthly basis kwamba this is God budget. Umeelewa ninachokuambia? Hata wakati wa kusali kuomba watu hawana schedule. Sasa utakuta watu kwamba wengi, nimekaa na watu wengi hana time. Yaani yeye anaweza kaamua tu, leo najisikia nini, sala ya Bwana, Baba yetu aliye mbinguni, tena huku anaweka kikombe cha chai anakimbia kanisani, Baba yetu aliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Okay, bye, anaenda kazini. Kumbe inatakiwa uombe, umsikilize MUNGU na MUNGU azungumze na wewe. MUNGU anahitaji mahusiano. Wokovu ni mahusiano kati ya mtu na nani? Na MUNGU. Na mtu anapofikia anakuwa na mahusiano na MUNGU, MUNGU anamuita kuwa ni rafiki yake. MUNGU hahitaji watu wanaomuogopa, kama vile ibada tunavyofundishwa kwamba una hofu na MUNGU. Hofu ya MUNGU sio inayosema kwamba unaogopa. Umeelewa? Sio ile tunayofundishwa. Hofu ya MUNGU ni kumrespect MUNGU, kumheshimu MUNGU. MUNGU unaweza ukazungumza naye kitu chochote, hawezi kukasirikia. Wangapi wameshasoma history ya Yona aliyetumwa Ninawi? Yona alitumwa na MUNGU kwenda Ninawi akakataa. Unajua alikuwa anaongea na MUNGU hivi mpaka bidi kashangaa, nikasema, huyu Yona alikuwa amemzuia MUNGU namna hii. Akamwambia Bwana Yona nenda Ninawi. Akasema Bwana MUNGU, mimi nakujua wewe una huruma. Sina mpango wa kwenda kuhubiri Ninawi. Mimi najua jamaa wewe huwezi kuhukumu, utawafanya nini? Utawasamehe.
Sasa kama utawasamehe kwa nini unanituma? Mimi nakujua wewe huwezi kuhukumu hawa. Kwa sababu Yona ndani ya moyo wake alikuwa anataka MUNGU awaue kabisa watu wa Ninawi. Umeelewa? Alikuwa anataka akatangaze hukumu na hukumu ifanye nini? Itokee. Sasa akamwambia MUNGU, mimi na hasira na hawa watu. Unanituma nikahubiri, lakini najua wewe utafanya nini? Jamaa akasema mimi siendi. Sasa na MUNGU anajua, unajua anayefanya kazi ni Yona. Yona utaenda. Wewe si mimi na wewe tuna mahusiano. Utaenda kwa nguvu au kwa kutaka? Nitakupeleka. Yona bwana akamwambia hakuna kitu, akapanda merikebu akasema bwana mimi bwana MUNGU kwa kweli kwanza nabadilisha direction naenda na maisha yangu, akachukua merikebu. Kuchukua merikebu, MUNGU akasema haina shida, mimi merikebu na bahari nimeumba mimi, mpaka na upepo mimi ndo najua jinsi ya kutengeneza, wewe utaenda. Merikebu ikapigwa upepo nini, jamaa kamezwa na nyangumi siku ngapi? Siku tatu. Alafu akaenda kutapikwa wapi? Ninawi. Sasa alipotapikwa Ninawi kulikuwa na mti fulani. Umeshasoma alipokaa kwenye mti. Kabla hapo alikaa kwenye mti, alafu MUNGU akaukata ule mti. Akasema angalia, hata mti wa kivuli umeukata. Umeshasoma hiyo? Akamwambia angalia MUNGU, hata mti ule unanipa kivuli unaukata. Kisa tu kuhubiri jamaa ambao utaenda kuwasamehe. Alipotapikwa na nyangumi akaenda kuhubiri kwa hasira, hukumu inakuja hii na nini na nini, imeenda kuhukumiwa. Alafu jamaa yule akachomwa mioyo wakatubu, akasema si unaona nilisema. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa anachokuzungumzia kwamba ni Yona alikuwa na muda wa kuomba na kuzungumza na MUNGU. Haya mambo alikuwa hayazungumzii barabarani. Alikuwa na sehemu anaenda kukaa na MUNGU na kuomba, ndio anakuwa na negotiate na MUNGU. Ndio maana MUNGU hakumuua Yona, ila alimpa adhabu kidogo ya kumfikisha kule. Si umeelewa? Lakini ya kumfikisha wapi? Ya kumfikisha kule. Na alipomaliza kazi MUNGU hakuwa na matatizo na yeye. Ninachozungumzia ni kwamba ukiwa na time na MUNGU, kuna mahali unaweza ukanegotiate na MUNGU in a hard way, lakini bado MUNGU ni rafiki yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini MUNGU bado ni nini? Lazima umpe MUNGU first priority. Si umeelewa? Lakini ukianza kumpa mtu MUNGU first priority, ndio utaanza kuona mambo yako MUNGU anayasimamia, anayalinda. Hutaki kutumia nguvu. Ukiona unaanza kutumia nguvu kwenye maisha yako kwa ajili ya results, ujue huna MUNGU. Ukianza kuona unang'ang'ana kutaka matokeo, kutaka results, ujue MUNGU hayupo. Watu wanaokuwa na MUNGU huwaga hawapanic. They don't panic. Unaweza kuona kabisa mambo kama haendi nje, lakini jamaa unaona ame relax. Si umeelewa? Ame relax ni kama hakuna kitu. Kwa sababu anajua God is in control. Hakuna kupanic. Ukiwa na MUNGU una panic nini sasa? Sasa ndio akaumba dunia, akaumba nchi na vitu vyote. Everything you're looking for is under God. And then why are you panicking? Ukiona una panic ina maana mahusiano yako na MUNGU hayako sawa. Mtu yote mwenye MUNGU anasimama. Tena unaona ametulia kimya. Halafu atafute vitu vya ziada kumsaidia MUNGU. Analichukua neno la MUNGU lilivyo, analiamini, anatulia kimya. Watu ambao hawana MUNGU mahusiano wanang'ang'ana. You will find them they are trying yani kuchanganya vitu vingi vya kimwili na nini, hata waenjoy maisha. Kwa sababu gani? Wanang'ang'aniza results ambazo hizo results haziko ndani yao. Results inatoka kwa nani? Iko kwa MUNGU. Ukiwa na MUNGU una results. Si umeelewa? Haijalishi inaonekana nini katikati yako, lakini unajua maana hii kitu is subject to change. Is subject to change. Na hung'ang'anizi muda wa mabadiliko kwamba nahitaji majibu leo kesho. Mtu wa MUNGU ana relax kwamba alimradi MUNGU amesema kwamba majibu yangu yapo, nitaishi mpaka nione majibu yangu ambayo MUNGU amesema. Na ina maana kama unaona jambo linachelewa, ina maana kwamba una miaka mingi ya kuishi, kwa sababu hutakufa mpaka umeona yale majibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Si kuna mtu ananielewa? Ina maana uko hapa kula kuku miaka mingi.
Soma Biblia vizuri. Some Abraham alipata mtoto akiwa na miaka ngapi? Akiwa na miaka 100. Na mke wake akiwa na miaka 90. Sema Ibrahimu akamwamini MUNGU na akahesabiwa kuwa haki. Katika miaka 90 bado akaendelea kazaa watoto wengine. Alichelewa lakini akaendelea kuzaa mpaka akasema sasa akafa kwenye uzee mwema, akakusanywa na baba zake. Sio akazikwa, akakusanywa na baba zake akiwa ameshiba siku. Watu wanaomwamini MUNGU huwaga hawapanic. Na lakini lazima mweke MUNGU kwanza kuwa first priority. Usitafute vitu. MUNGU kwanza, vitu vipo. Vipo. Umeelewa? Vipo tu. Alafu MUNGU waga hawajibu watu wenye haraka. Waga hajibu. Mimi ni mna experience. MUNGU waga hajibu mtu mwenye haraka. Umepanic. Unaenda kwa MUNGU unataka majibu, unaomba, unataka kesho. Alafu MUNGU ametulia kama hakuoni kabisa. Kwa sababu anaanza kujiuliza kwa nini una haraka? Una motive gani na hayo majibu? Kwa nini unayataka haraka sana majibu? What is motive behind? Kwa ajili yangu au kwa ajili ya kutaka kusumbua watu huko mtaani huko? Kwa sababu unajua ukiwa na haraka na vitu lazima kuna kitu kinakusukuma, sio? Hata kwa wadada ukiona mtu anakuchumbia anataka tu muone kesho. Kwani kuna chelewa chelewa? Kwani tusifunge tu harusi? Una haraka ya nini? Tunaenda kuishi miaka yote mpaka tunakufa uzee. Si tuangalie mambo kwanza vizuri. Si umeelewa lakini? Au dada tu anataka bana tuone tu kesho. Mwambie unaficha nini? Unaficha nini? Au kuna madhaifu mengine unataka nione haraka nitaquit. Si umeelewa lakini? Kwa sababu mtu anayejiamini anatulia. Si umeelewa lakini? Unatulia. Kwa sababu hata MUNGU mwenyewe hajawahi kuwa na haraka. Angalia tangia Adamu ameanguka mpaka leo bado dunia haijaisha, ipo tu. Singo shaimaliza. Na pamoja na shetani kusumbua, lakini amemwekeaga siku yake ya hukumu na hana haraka naye. Si umeelewa lakini? Muweke MUNGU kwanza mbele. Iwe ni utamaduni wako wa kumweka MUNGU kwanza mbele. Ngoja nikupe maandiko. Mimi hili nisaidiaga sana kwa sababu mimi nilikuwa ni mtu wa kupanic. Hata nilikuwa ule wembamba hakuwaga wangu. Ni mwembamba lakini sikuwaga na mwili. Kumbe ile ilikuwa ni mawazo. You think too much. Kwa nini hiki hakitokezei? Kwa nini jibu hili halipo? Kwa nini sijanunua hiki? Kwa nini? Yaani badala ya kuenjoy maisha unabaki na kwa nini kila siku kwenye maisha yako. Si umenielewa lakini? Relax bana, Nisome kitabu cha Kutoka 34 mstari wa 24.
Kwa kuwa mimi nitazitupa nje taifa za watu mbele yako,
Kwa kuwa mimi nitazitoa nje taifa za watu mbele yako.
na kuipanua mipaka yako,
Sikiliza, na kuipanua mipaka yako.
wala hapana mtu yeyote atakayeitamani nchi yako.
Hakuna mtu yoyote ata occupy. Umeelewa? Hakuna mtu yoyote ata overtake. Hakuna mtu yoyote ata pursue kwa sababu ya kuchukua kitu ambacho ni cha kwako.
Hapo utakapokwea kwenda kuhudhuria mbele za Bwana MUNGU wako mara tatu kila mwaka.
Hapo ratiba ya MUNGU aliweka mara ngapi? Mara tatu kwa mwaka utakapokwea. Sasa nataka nikupe siri moja hapo. Utakapokwea mara tatu kwa mwaka, nitaondoa mataifa. Umeelewa? Nitapanua mipaka yako. Maana ya kupanua mipaka, kuna wafanyabiashara ambao biashara zao hazi expand. MUNGU anasema ata expand. Sasa kuna watu wanafanya biashara miaka 10 bado wanauza kahawa na vitumbua. 10 years. Kama alikuwa anauza kilo 2 za mchele kwa vitumbua ni hizi tu. Kwa hiyo akiuza akanunue nyama ale nini, basi haongezeki. Hakuna.
Umeelewa? Hakuna. Kama familia walikuwa na menu hiyo ya kula kuanzia watoto mpaka wanakuwa the same menu, mpaka hauongezeki. Watu wanafanya kazi lakini hawapandishi vyeo, hakuna kuongezeka. Kwa sababu gani? MUNGU aliwaambia wana wa Israeli, utakapokwea mara tatu kwa mwaka kuhudhuria mbele yangu kwa ajili ya ibada, ndipo nitapanua mipaka ya kwako, nitaondoa mataifa mbele yako. Yaani utakaponifanya mimi kuwa first priority, kwamba uweke kwenye akili yako natakiwa kumwabudu MUNGU mara ngapi? Mara tatu kwa mwaka. Hiyo ilikuwa ni Torati. Nazungumzia kwa sababu lazima nianzie kwenye basic, sawa? Sasa kama usipohudhuria mara tatu, ina maana mipaka yako itafanya nini? Itafinywa. Halafu maadui zako wataongezwa. Ikisema maadui zako haimaanishi, zamani ilikuwa inasema kwa ni taifa kati ya taifa, wanajeshi ku occupy the land, sawa? Sasa maadui katika ulimwengu wa kiroho ni mengi, kwa sababu umaskini. Nyerere alisema kwamba tuna maadui wakuu wangapi? Cha kwanza, cha pili, cha tatu, maradhi. Wale ni maadui. Ina maana hao maadui watakuoccupy. Umaskini, ujinga na maradhi. Lakini ukihudhuria mara tatu, ina maana MUNGU ataondoa. Ina maana umaskini ukiondoka, utajiri, akili na afya inakuwa ya kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. It's very simple. Biblia inasema kwamba utakapohudhuria. Sasa Biblia haikusema zaidi hapo kwamba anayehudhuria ni lazima awe ile torati yote anaitimiza. Kipindi hicho nikizungumzia, umeelewa? Umeelewa?
Amen.
Kuna mtu ananielewa kwamba nilivyokuwa nasema kwamba utahudhuria mara tatu ni kwamba hata yule aliyekuwa mlevi, kwa sababu hata katika Wayahudi kipindi kile kuna watu walikuwa wanalewa, kuna watu walikuwa wanavuta bangi, sio wavuti bangi, bangi ya zamani sana, lakini ikasema kwamba watahudhuria mara tatu. Ina maana kadiri anapohudhuria mara tatu kwa mwaka, ile kubadilishwa kwa akili yake ndio inakuwa gradually. Si umeelewa lakini? Umeelewa lakini? Si umeelewa kwamba MUNGU alisema tu hudhuria mara tatu na madhaifu ulionayo mbele yangu katika ibada. Unapohudhuria mara tatu, ile utakaso inakuwa inafanyika. Sasa Biblia ikisema kwamba tumweke MUNGU mbele, muweke MUNGU mbele kwa hali yoyote ulionayo. Si umeelewa? Usiende kwa MUNGU kwa kumfeki kwamba nenda kama ulivyo. Biblia inasema kwamba njoni kwangu nyinyi nyote mnaoelemewa na mizigo ya nini? Ya dhambi, nami nitawapumzisha. Sasa unapokuwa na time na MUNGU, kwa sababu MUNGU anapenda watu watakatifu, anaanza kukutengeneza ili kusudi ufanane naye. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili kusudi ufanye nini? Ufanane naye. Ndipo unaanza kuona mambo yako yanavyokwenda kuwa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Lakini hakuna magic kwenye mafanikio. Hakuna ule ujanja ujanja, haupo. Ndio maana najitahidi sana kuzungumza na watu. Mimi watu wameshanifuata watu wengi sana kwa sababu ya ujanja. Nikasema mimi siwezi kufanya vitu kama hivyo. Kwa sababu mtu anayefanya hivyo ni mtu ambaye hajabarikiwa. Sasa mtu kama mimi niliyebarikiwa na MUNGU hata kabla sijaanza kuhubiri, lazima nihubiri injili ambayo imenyoka, ambayo imenifikisha mahala nilipo. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeelewa? Hivi vitu si vigumu, ni vya maamuzi. Ni vya kufanya nini? Kuamua. Kwa sababu nikwambie kwamba hakuna feeling nzuri unapomfuata MUNGU, kwamba uta feel good. You'll never feel good at all emotionally. Kwanza utaona unapoteza muda. Cha kwanza, why am I going to church now? Wakati nina kitu cha kufanya, wakati nina kitu fulani. Umeelewa? Kwa nini niende kanisani? Kwa nini nisikae nyumbani kwa sababu ya kufanya shughuli za watoto wangu? Hapana. Kwa sababu unapoenda kwa MUNGU, unampa MUNGU time, MUNGU anakuinulia watu wa kufanyia mambo yako. MUNGU atakuinulia watu wa kukufanyia mambo yako.
Ndio maana Ibrahimu alikuwa na wajakazi wengi sana nyumbani kwake. Kwa sababu gani? Kazi yake kubwa ilikuwa yeye kuwasiliana na MUNGU, halafu watu wengine watafanya kazi zingine. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Lakini utakapohudhuria mara tatu kwa mwaka, ndipo nitaondoa mataifa katikati yako, nitapanua mipaka yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Nani anataka MUNGU apanue mipaka yake? Mweke MUNGU, mpe MUNGU first priority. Hii haina ujanja. Nisomee Kutoka 35 mstari wa 35.
Amewajaza watu hao akili za moyoni,
Sikiliza. Amewajaza watu hao akili za moyoni. Nadhani kwa nimeshafundisha somo la akili. Sasa rifaa kwa mafundisho hayo. Amewajaza watu hao akili za nini?
za moyoni, ili watumike katika kazi kila aina
Za moyoni, ehe. Ili watumike katika kazi za kila aina, ehe.
aina ya wenye kuchora mawe
Sikiliza, ya wenye kuchora mawe
na kazi ya werevu
na kazi ya welevu
na ya wenye kutia taraza katika nyuzi za rangi ya samawi na za rangi ya zambarau na ya nyekundu na kitani nzuri na ya mwenye kufuma
na wenye kutia taraza, ehe, ndio, na nyekundu na kitani nzuri na mwenye kufuma, wale watu wanatengeneza mambo ya kufuma nguo,
kufuma nguo na hao wafanyao kazi yoyote
na hawafanyao kazi yoyote,
na ya wenye kuvumbua kazi za werevu.
na wenye kuvumbua kazi za werevu, wenye ku. Sasa MUNGU anatoa vitu hivi kwa watu ambao wanampa first priority. Kumbe hata akili ya kufanya, unajua MUNGU aliweka akili kwa watu kwa ajili ya kujenga hema ya kufanya nini? Ya kukutania. Lakini ujuzi ule wa kufuma nguo, walikuwa wanafuma na nguo za kuuza kwa ajili ya watu wanaovaa, kwa sababu tayari wameshapewa huo ujuzi. Waliopewa ujuzi wa kutaraza. Kuna nyumba za watu walihitaji kutaraza kama ile hema. Kwa hiyo walitengeneza pesa kwa sababu wamempa MUNGU first priority. Kuna kazi za kuvumbua, za uvumbuzi. Kwa hiyo kama walivumbua vitu vya hekaluni, bado kuna watu waliwauzia vitu vya uvumbuzi. Kwa hiyo ile karama inasema kwamba karama za MUNGU hazina majuto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ina maana ukimpa MUNGU first priority, atakupa akili kwa sababu ya nyumba yake, lakini akili hiyo hiyo itatumika katika biashara za duniani kwa sababu ya kupata pesa. Bwana Yesu asifiwe sana. Unanielewa ninachokizungumza? Hakuna shortcut. Na kufundisha hiki kitu, ngoja nikwambie, kama usipompa MUNGU first priority, hata ufanye nini? Si umeelewa? MUNGU kwanza. Hata katika amri 10 inasema kwamba ya kwanza inasemaje? Mpende MUNGU wako, Bwana MUNGU wako kwa moyo wako wote, kwa akili zako zote, kwa nguvu zako zote. Hiyo ndo amri ya kwanza. Na ya pili inafanana na hiyo. Yaani amri zote tano za kwanza ni kuhusu MUNGU, na amri tano za mwisho ndio kwa ajili ya maisha yako. Ndio maana namba ya 5 inaitwa is a number of grace. 5, number 5. It's a number of grace kwa sababu ya amri 5, kwa sababu ya MUNGU. Hata katika sala ya Bwana inapoanza kuomba, aliwafundisha, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako re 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 re. It's about God. Alafu inakuja utupe leo riziki yetu, ndio tusamee makosa yetu. Yaani baada ya MUNGU alafu ndo risk. Ina maana ukitaka kupata risk, lazima uanze na MUNGU kwanza.
Haleluya.
Usianze na risk kwanza. Umenielewa? Usianze na mahitaji kwanza, anza na MUNGU kwanza. Halafu risk itafanya nini? Ndio maana kwa Biblia inasema kwamba utafuteni kwanza ufalme wa MUNGU na haki yake, na hayo mengine mtazidishiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa mtu mwenye akili yoyote lazima aanze na MUNGU. Ngoja nikwambie, huwezi kufeel. Hata mimi prophet sijawahi kufeel good. But I have decided kumpa MUNGU first priority.
Nilikuwa namsoma Billy Graham anasema kwamba usione wahubiri tunapitia hivi, tunaenda kuna wakati tunapitia kipindi tunalia, lakini watu hawajui. Tukitoka mbele bado tunakiri kwamba MUNGU ni Bwana na zaidi yake hakuna MUNGU mwingine, na mambo yanaenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Usitegemee kwamba utamwamini MUNGU halafu utakuwa na njia rahisi. Lakini kadri njia inapokuwa ngumu, imani yako ndio inakuwa pale pale. Ndio maana Daudi akasema, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe uko pamoja nami. Fimbo lako na gongo lako vinafanya nini? Vinanifariji. Bwana Yesu, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwamba ninapita, lakini ninapita na nani? Ninapita na MUNGU. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya.
Amen.
Hey. Watu wakubwa hawa wanasema akina Daudi. Paulo akasema ninajua kulala na njaa na kula, najua kuwa navyo na kutokuwa. Wahubiri wakubwa. Yohana akasema jambo, hebu kamuulizeni, yeye ndiye tuliyekuwa tunamtarajia au siye? Lakini nani alitoa unabii kwamba tazama mwana kondoo wa MUNGU aichukuae dhambi ya ulimwengu, sistahili hata kulegeza gidamu ya kiatu chake. Alipopitia akasema kamuulizeni ni yeye au siye.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa ninachokisema?
Hey.
Hey.
Amen.
Nakupa watu wakubwa waliotoa nabii wakasema, lakini hawajawahi kuacha kumweka MUNGU mbele. Nashukuru Yohana kwa sababu japokuwa alikuwa ndani, alikuwa na bado akili yake iko kwa Yesu, anataka kujua tu kwamba yeye ndiye au siye. Je, nilitabiri yule au hajaja tena? Kwa nini nimesema alafu nimewekwa gerezani?
Hey.
Nataka nijue ni yeye. Haleluya.
Amen.
Yesu akasema kamwambie Yohana, vipofu wanaona, viwete wanatembea.
Hallelujah.
Hilo ndo lilikuwa jibu lake. Hakuzungumzia toke gerezani, akamwambieni. Halafu alipoondoka akaanza kuzungumza story nyingine. Je, mlitoka jangwani kuangalia watu wenye mavazi mororo au lili? Hakusema kuhusu Yohana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sikilize bwana, muweke MUNGU mbele kwa hali yoyote ile, majibu yako yapo. Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata Yesu akasema, e Baba, kikombe chako. Lakini wakati anaanza kazi akasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta.
Hallelujah.
Oh, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikwambie, utakayopitia ni ya kawaida tu, sio mambo magumu, lakini kukiri kwako kubaki pale pale.
Amen.
MUNGU kwanza kwa hali yoyote ile.
Hey. Glory.
Hivi unafikiri uta feel too good all the time? I'm a born again Christian. Oh yeah. Nimeokoka, ninaelea kwenye uwepo. Hamna, kuna wakati unauliza kabisa, je, ninayemwamini ni yeye au siye? Unauliza kabisa, je, MUNGU upo au hauko? Je, hii ni ideology au ni reality? Lakini kwa watu wenye imani wanasema hivi kama Ayubu, je, tupate mema tu kwa MUNGU na mabaya tusiyopate? MUNGU anabaki kuwa MUNGU kwa hali yoyote. Hakuna kinambadilisha MUNGU, iwe kwa mema au kwa mabaya. MUNGU anabaki kuwa Jehova Rafa, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, mzee wa siku na siku, mzee wa kale na kale.
Hallelujah.
Oh, haleluya.
Amen.
MUNGU kwanza kwa hali yoyote. Hizi stories zingine watu watakupa tu. Sasa unasikia watu, naona biashara zako haziendi. Sijui tu, kama Yesu mwenyewe alisema, e Baba, kikombe hiki niepuke. Yohana akasema kamuulizeni. Ina maana naye angepeleka mwambie bwana Yohana, sasa huduma yako imeharibika. Nadhani unahitaji kupigwa mchanga kidogo na ni hapana, ni vitu vya kawaida. Wewe kupitia biashara yako kutokwenda leo haimaanishi una MUNGU. Hapana. It's a season, it's a season, it is a season, ni wakati.
Hallelujah.
Wa kupita. Ndio maana Selemani, unajua Selemani hakuandika kitu ambacho kilikuwa anasema kuna wakati wa kuzaliwa, wakati wa kufa, wakati wa kulia, wakati wa kucheka, wakati wa kupanda, wakati hizo season zipo, lakini unatakiwa kujua tu kwamba niko kwenye season ipi na niendeje. Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, hallelujah. Ngoja nikwambie, watu wanaweza kakapitalize kwenye matatizo yako ndio yakawa makubwa zaidi, wakakutoa kwenye focus ya Mungu. Umenielewa? Lakini wao wakapata profit, wewe ukaendelea kubaki na burden. Hata kwa watu walio kwenye ndoa, sio kama kile kuna celebrate, kuna season inafika mahali unasema, hey, nilioa binadamu au huyu ni kweli kwa wanawake ni mume wangu kweli huyu? Ni yule wakati tunakula chocolate wakati ananipropose, kumbe sikumjua. It's just a season. Ndio maana kuna msemo anasema kwamba it takes time a man to be a husband and a woman to be a wife. You have to be patient. Know how to use the rhythm on time. Kama ulikuwa unacheza, ulikuwa umezoea kucheza charanga, kuna bongo flava, halafu inaingia singeli. Wangapi unajua muziki wa singeli? Sasa wewe unataka kujenga cheza bongo flava lakini napigwa singeli. Sasa wewe wapi na wapi? Lazima ujue kwenda na ikipigwa singeli unacheza singeli, ikipigwa bongo flava ni season tu, unajua rhythm kwenda nayo, unaona mambo yanaenda. Bwana Yesu asifiwe, haleluya. Sasa wewe umezoea kucheza bongo flava, watu wanaondoka na singeli, bado kuna utabaki nyuma. You have to go with the season. It's very simple. Bwana Yesu asifiwe sana. MUNGU kwanza kwa hali yoyote. Unatakiwa umtolee MUNGU tu kwa sababu unampenda. Iwe culture, have a budget kwa MUNGU. Usitake kumhonga MUNGU. Kuwa na budget yake tu anayotaka. Amesema 10%, toa 10%. Toa 10%. Una offering yako ya kawaida kila Jumapili toa. MUNGU hafanyi kwa sababu eti umetoa leo milioni 5. Anataka consistency. MUNGU anataka consistency. Tumeelewa? Uwe consistency. Kama una 10% yako ya unapata milioni 1, laki moja, hakikisha yako kwa MUNGU basi. MUNGU hahitaji zaidi. Halafu kuwa na muda wa kuomba. Hiyo hiyo MUNGU atapanua mipaka yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Unapokuwa mwaminifu kwa kidogo, kwa kikubwa pia. Sikubali mtu akapitalize kwenye shida zako. Kumbukumbu la Torati sura 7 mstari wa kwanza.
Bwana MUNGU wako atakapokutia katika nchi uendayo kuimiliki, atakapo yang'oa mataifa mengi watoke mbele yako, Muhiti na Mgirgashi na Mwamori na Mkanaani na Mperizi na Muhivi na Myebusi, mataifa 7 makubwa yenye nguvu kukupita wewe.
kukuzidi Hey, sikiliza sasa. Mataifa 7 yenye nguvu kukuzidi wewe, MUNGU atayaondoa ukimpa MUNGU first priority. 7 nations. Tena yenye nguvu, na MUNGU anajua yana nguvu kukupita, na anakuambia kabisa yanakuzidi nguvu. Yaani anakuambia kabisa kwamba haya, wewe nikikuacha mimi peke yako, you never make it. But with me. Kuna watu wengine uchumi ni trouble. Ni taifa lenye nguvu kuliko vyovyote. Lakini hili taifa litakuwa na nguvu tu kama haujakwea mara tatu kwa mwaka kuhudhuria mbele ya MUNGU, au kama hujampa MUNGU first priority. Na unapofanya hivi usiwe na haraka eti unataka sasa nataka kesho tu biashara yangu ibumu. Wewe tu, alafu relax, utajikuta imebumu hata hujui imebumu lini. Mpe MUNGU first priority. Mataifa 7, uchumi ni taifa. Umaskini ni taifa. MUNGU ataliondoa lile. Na akiondoa taifa la umaskini, na maana taifa la utajiri inakuwa. Ugonjwa ni taifa hilo. Likiondolewa lile, taifa la afya linakuja. Ndio maana ukisoma katika Kutoka 25 inasema, Nanyi mtamtumikia Bwana MUNGU wenu, atabariki maji na chakula, atakuondolea ugonjwa, hapatakuwepo na tasa wala atakayeharibu mimba, siku zako atazitimiza. Umeelewa? Lakini ukimtumikia, ukimpa MUNGU first priority, soma vizuri promises zote, utamtumikia Bwana MUNGU wako. Na kwa nini MUNGU aliwaambia wana Israeli utamtumikia Bwana MUNGU wako? Aliwaambia hivyo kwamba zile sikukuu ya Pasaka waikumbuke kila mwaka. Kwa utumishi huu wachinje wale wanyama walioambiwa na wakae kwenye hema kila mwaka. Ndio utumishi waliopewa kwamba wawe na mahusiano na MUNGU, wakumbuke ambayo MUNGU amewafanyia. Ina maana ukifanya hivyo huhitaji kuomba kuponywa, ugonjwa unaondolewa na Jehova Jireh. Hey. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mtu ananielewa? Lakini Mithali 16 mstari wa 7.
Njia za mtu zikimpendeza Bwana, hata adui zake huwapatanisha naye. Amen.
Hey. Njia za mtu zikimpendeza Bwana, MUNGU humpatanisha hata na adui zake. Nyerere alikuwa na revelation akasema adui, tuna adui wakuu watatu: umaskini, ujinga na maradhi. Sasa ikisema adui sio binadamu unayogombana naye. Biblia haimaanishi hiyo kwamba labda kuna mtu anakusengenya au hivi na hivi. Inazungumzia mambo ambayo wewe yanakufanya usiwe na raha, usiwe na furaha, ndio adui. Umaskini ni adui mkubwa kwa binadamu. Ina maana njia za mtu zikimpendesha MUNGU atampatanisha kwamba hela, kwa sababu wewe ukigombana na hela maskini ndio anakuja. Ina maana umaskini, wewe na hela ni maadui. Sio, umeelewa? Lakini maana ya umaskini kwamba wewe na hela ni maadui wakubwa. Sasa njia zikimpendeza MUNGU, MUNGU anampatanisha na adui zake, anakupatanisha na fedha. Si umeelewa? Lakini njia za MUNGU zikimpendeza anakupatanisha na fedha. Na fedha. Mlikuwa maadui. Hela haitaki, fedha haitaki kukaa, inakuona wewe ni mbaya, haueleweki, hujui kuitumia. MUNGU anakupatanisha, inaanza kuongezeka. Mnapatana. Mtu mgonjwa ina maana ni adui, yeye ni adui na afya. Na njia zako zikimpendeza MUNGU anakupatanisha wewe na afya. Ugonjwa unaondoka. Haisemi uadui kama vile kwamba mimi na Pastor Fuadi tumekosana, sasa tutawekeana mikwala, utaniona kesho nini na nini, alafu eti atupatanishe sasa tuanze kuongea kishikaji. Haisemi hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mambo yanayokusumbua peke yake MUNGU anayaweka sawa. Ulikuwa huna gari, wanakuona watu mtaani, unapiga nini? Una cruise, yeah? Taratibu. Wanasema namna gani huyu? Kumbe MUNGU amekupatanisha na magari yale. Ulikuwa una uadui na magari. Gari na wewe ni adui, yani haitaki hata kukuona. Hata ile used haitaki. Hata yenye matairi mabovu, yani anasema hakuna. Ukitaka kuona hata nauli ya daladala lenyewe ya kutafuta, yani gari haitaki uipande. Uadui. Lakini ukielewana na MUNGU wanakuona tu kwenye tinted kidogo umetulia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana MUNGU akamwambia wana wa Israeli, mtatoka na mali mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtapatanisha na nini?
Amen.
Na fedha. Mpe Yesu makofi. Haleluya.
Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Billionaire Ministry, tunawakaribisha watu wote wa dini zote katika ibada zetu kama ifuatavyo: Jumapili saa 3 kamili asubuhi, Jumanne maombi na maombezi saa 11 kamili jioni, Alhamisi mafundisho saa 10 kamili jioni, mkesha kila Ijumaa ya mwisho wa mwezi. Kumbuka, kanisa lipo barabara ya Shekilango, kituo cha Lego ndani ya 92 Hotel. Wote mnakaribishwa.